Hapa tunaye hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mkinga, Kanali Surumbu hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye machache juu ya mapokezi ama maandalizi ya Mwenge wa Uhuru katika wilaya yake hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni Wasafi Media kutokea katika ofisi yako, na lengo letu ni moja tu, kuweza kuzungumza nawe juu ya swala zima la Mwenge wa Uhuru. Jina langu naitwa Hassan Kaimite. Watanzania wanahitaji kufahamu juu ya swala zima la maandalizi au namna ambavyo mmejipanga katika hii halmashauri na ile miradi yenu ambayo mmekusudia kutembelewa. Maandalizi kwa ujumla yakoje juu ya mapokezi ya Mwenge huu wa Uhuru?
Naitwa Kanali Maulid Hassan Surumbu, mkuu wa wilaya ya Mkinga. Wilaya ya Mkinga ni miongoni mwa wilaya 8 ya mkoa wetu wa Tanga na ni wilaya ambayo inapakana pia na nchi jirani ya Kenya. Wilaya yetu ina tarafa 2, ina kata 22, vijiji 85 na vitongoji 335. Ndugu mwandishi wa habari, ni kweli ulichokisema, tarehe 26 Mwenge wa Uhuru unaingia mkoa wa Tanga, na tarehe 27 ya mwezi huu wilaya yetu ya Mkinga imebahatika kuwa ni wilaya ya pili kutembelewa na mwenge katika mkoa wetu wa Tanga. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Mkinga pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya yetu ya Mkinga ndugu Zahara Abdul Msangi, tunapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya yetu ya Mkinga kushiriki katika mapokezi na kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Mkinga kwa mwaka huu 2022. Katika wilaya yetu ya Mkinga tumejipanga vizuri, tutaupokea mwenge, tutaukimbiza na pia tutakesha nao, na siku ya tarehe 28 tutaukabidhi kwenda wilaya ya Muheza. Kwa upande wa wilaya yetu ya Mkinga, Mwenge wa Uhuru tutaupokea katika kijiji cha Mtimbwani, kata ya Mtimbwani, saa 1 asubuhi ukitokea katika halmashauri ya jiji la Tanga, na utakimbizwa katika wilaya yetu ya Mkinga kwa umbali wa kilomita 148 katika tarafa zote mbili za wilaya yetu ya Mkinga, na katika tarafa hizi mwenge utapita katika kata 13 kati ya kata 22 za wilaya yetu ya Mkinga. Baada ya mapokezi ya mwenge, miradi itakayotembelewa na mwenge ni miradi 8. Katika miradi hiyo 8, miradi miwili itakaguliwa na mwenge, miradi miwili itafunguliwa, miradi miwili itazinduliwa na miradi miwili itatiwa jiwe la msingi. Jumla inafanya miradi 8.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kanali Maulidi Hassani Surumbu, kauli mbiu ya Mwenge mwaka huu 2022 inaonyesha kwamba kuhesabiwa ni jambo la msingi sana. Sasa hivi tuna zoezi ambalo linaenda kufanyika Agasti 23 mwaka huu juu ya swala zima la sensa ya watu na makazi. Kauli mbiu hii ama mbio hizi za Mwenge na hii kauli mbiu ya sensa ya watu na makazi au kuhesabiwa kwa Watanzania, uhalisia wake katika wilaya hii ya Mkinga, nyie kama wasimamizi ama wewe kama mkuu wa wilaya, maandalizi yake ya sensa katika hii wilaya ikoje? Kwa sababu zoezi la Mwenge linaambatana na hii sensa ya watu na makazi.
Kwa upande wa sensa, wilaya yetu ya Mkinga inaendelea kutekeleza maagizo ya serikali ili tuweze kutimiza zoezi la sensa ifikapo tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu. Maelekezo ya utekelezaji wa sensa tuliyapokea kama wilaya tangu mwaka jana mwezi Julai, na tangu mwaka jana mwezi Julai hadi sasa maandalizi kadhaa yamefanyika na kuna yako yanayoendelea na vile kuna maandalizi ambayo tunatarajia kuyafanya ili kufikia siku ya sensa. Wilaya ya Mkinga tayari imeshaunda kamati za sensa kama tulivyoagizwa kuanzia ngazi ya wilaya, ambayo kwa ngazi ya wilaya mwenyekiti wake ni mimi mkuu wa wilaya wa Mkinga, lakini pia tumeunda kamati za sensa ngazi ya kata, vijiji hadi vitongoji, ambazo kamati hizi zinaendelea na kazi mbalimbali za hamasa kwa wananchi ili wajitokeze wote kuhesabiwa ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa ujumla hamasa inaendelea vizuri, wananchi wengi sana Wameanza kupata uelewa kuhusiana na sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022, na ni matumaini yangu mimi kama mkuu wa wilaya ya Mkinga pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga kwamba ifikapo mwezi wa 8 sensa itafanikiwa kwa asilimia kubwa, kama sio kufikia 100%.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umezungumza mengi kuhusiana na sensa na pia umezungumzia kuhusiana na swala zima la mbio za mwenge ambazo kesho kutwa tu zinakuja hapa katika wilaya yako hii. Kwa yote ambayo tumeyazungumza na kwa yote ambayo umeyaongea, umeyafafanua kwa ufupi juu ya swala zima la kile ambacho ulikusudia kuongea na Wasafi Media leo hii, nini ambacho namalizia kupitia Wasafi Media kwa kile ambacho nataraji kuwaambia Watanzania wa wilaya hii ya Mkinga pamoja na Watanzania kwa ujumla juu ya hichi ambacho umekizungumza? Neno la mwisho kwako kupitia Wasafi ni nini?
Kupitia kwenu naomba kutoa rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Mkinga kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu kwa ajili ya kuhesabiwa. Ni imani yangu kwamba hatabaki mtu hata mmoja nyumbani, kwani atakayefanya hivyo basi atakosa mgawanyo wa huduma muhimu, na hivyo wananchi wote wajiandae kuhesabiwa ifikapo tarehe hiyo. Mwisho kabisa niwashukuru sana Wasafi FM kwa jinsi ambavyo mnashirikiana na wilaya yetu ya Mkinga katika kazi kubwa ya kuhabarisha wananchi katika matukio mbalimbali yanayohusu wilaya yetu. Asanteni sana na tuendelee kushirikiana. Kazi iendelee.
Hayo ni machache ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, Kanali Maulid Hassan Surumbu, ambapo leo hii amezungumza na Wasafi Media katika ofisi yake hii. Kutokea katika eneo hili la ofisi hii ya mkuu wa wilaya ya Mkinga, langu jina naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hii ni Wasafi Media kutokea katika eneo hili.